Habari zingine mabibi na mabwana, ni mwendelezo wa herufi kwa herufi, na tukumbushane tu kwamba hili somo lote linalokwenda kwa kuchanganua kila herufi na namna zake ni somo la Zoom. Hili ndio somo la Zoom linalojulisha sababu za herufi na tatuzi zake. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye herufi K. Hii ndio herufi K kwa Kibantu na kwa Kiswahili pia ni hivyo hivyo kwamba hii ndio herufi K. Kwa hiyo ukiweka neno A hapa, hii inakuwa neno K. Kwa hiyo hapa sasa unapata neno K. Ile K ikishapata saidizi mbele ndo inakuja kuwa K, ima ukiweka herufi nyingine inapokea hivyo. Mabadiliko yake katika kutamka, hii ikiwa na tonsi hii, hii ikiwa na tonsi hii, hii inakuwa H. Kama unasikiaga Khalidi, Hanithi, ukishaweka neno H inakuwa sio kitu kingine, inakuwa ni herufi K ambaye ina tonsi moja iliyosimama alafu ina A mbele. Hii unapata neno H. Kwa hiyo K haina mabadiliko mengi. K ina mabadiliko ya aina moja kuja kwenye uwamba wa pili na kwenda kwenye mwendelezo wake, lakini badiliko lake kubwa ni kutoka kwenye K kuja kwenye H kwa kupata tonsi hii moja na namna zake. Asante na tubarikiwe kwa mwendelezo wa somo na wale tunaokwenda pamoja. Asante.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi.